Kutana na hii inayomhusu msanii wa Bongo Flava kutoka WCB Dvoice ambaye ametoa onyo kwa watu wote ambao wamekuwa wakishusha ngoma zake tangu aachie albamu yake ya kwanza ya Swahili Kid. We all know Swahili Kid ni among album ambazo zimefanya poa sana mwaka huu hapa na ni miongoni mwa album bora tano ambazo zimekimbiza sana Tanzania kipande hiki hapa cha Boomplay, si ndivyo? Sasa ambavyo Dvoice amedai kuwa atakayebainika atalipishwa gharama ambazo hajawahi kulipishwa. Ameandika ujumbe huu kwenye Instagram page yake akisema kwamba nilitamani watu wajue muziki ni kazi yangu ambayo mimi binafsi naiheshimu na sababu imeshikilia nafasi kubwa ya maisha yangu. Kinapotokea kikundi cha wapuuzi wachache wakashikana masikio na kuanza kushusha nyimbo zangu bila kigezo maalum wala sababu ya msingi, hii inakuwa haisound good. Hii ni mara ya pili kwenye albamu yangu mnashusha nyimbo zangu mbili, nikazipambania zika.